Kwamba wale mashoga hawana lolote, kama wale ambao wengine 10 na ngapi walidanganya, 10 wale walidanganya kwamba watu wa Kanaani wana mapana wakubwa, wana nguvu, watawatwanga. Mimi nimekuja kukueleza ukweli. LGBTQ community haina lolote. Mtu asiwadanganye. Wengine perception zilizoko mtaani huko, wana hela, wana hela, matajiri. Sasa mimi nikisoma Biblia katika kitabu cha Mithali, Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu Mungu Bwana wa majeshi. Tena utajiri udumuo na haki pia, na faida ya Mungu hupita fedha iliyo teule, na utembea katika njia ya mapito ya haki ya hukumu, kuwarithisha mali wale wapendao, tena apate kuzijaza hazina zao. Wasitutishe kwa jina la Yesu. Tukaingia kwenye kamati, naongea kwa kifupi sana. Tukafanya uchunguzi wa kijasusi wa hali ya juu ambayo haijawahi kutokea. Wale sasa ambao mmekalili kalama ni uinjilisti, ualimu, uchungaji, uaskofu. Kuna kalama Mungu amezificha kama za kina Kalebu na Yoshua. Tukagundua kuna mashirika ya wazungu yametua Afrika, bara la Afrika lina nchi ngapi? Zina nchi ngapi? 50 na ngapi? 54, si ndio? Tanzania, sema Tanzania ikachaguliwa na wazungu mashoga wa umoja huko wa Ulaya kuwa kitovu cha wasagaji, mabasha na walawiti wa watoto, yaani iwe makao makuu. Nyinyi si walimu wa watoto? Wakawa wanatafuta, wanatengeneza walimu na wanakaa na nyie kama hivi, wakawa wanatoa mafunzo ya siri kufundisha ushoga, unafundishwa na jinsi ya watu kulawiti watoto na usagaji, mafunzo kabisa yani. Tena wameshika makaratasi na madaftari kama hivi. Semina kwa siku analipwa 150,000, 150,000, na kulikuwa kuna theory na practical. Anye mmekaa, ikifika usiku tuombe kwa jina la Yesu. Wachawi wanalijua jina la Yesu. Shetani ameshabadilika mbinu. Huu muda si wa kufundisha watoto eti mnawapa pipi kuwadanganyia. Come on. Mpo nyuma sana. Shetani alishabadilisha mbinu, mnanisikia? Mwingine mnagawa na juisi kwenye Sunday school, watoto watulie. Ndugu yangu, watu wamepandikizwa mpaka makanisani. Kuna orodha tulitaja mpaka wachungaji wapo, mpaka Pentekosti kote. Wengine unaona wana magari, maprado, ma V8, mandinga. Wao wanakuambia asiyefanya kazi na asile. Yeye ananunulia hela za ushoga. Mafunzo yakawa yanatolewa kwa siri. Wakati mnakesha ile mikesha ya usiku, watu wanakesha, na ilikuwa inafanywa saa 7 za usiku, saa 8, saa 9 hapo, ili watu wasije wakagunduliwa. Kamati yetu ikashirikisha vyombo vya dola ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tukaingia kazini. Tukagundua kuna taasisi zaidi ya 5,000 zilidanganya usajili, zinasaidia mayatima, wajane, kumbe zinalipwa mabilioni ya pesa kusambaza ushoga na usagaji kwenye taifa letu la Tanzania na kuharibu watoto. Na ripoti hiyo ya uchunguzi wa kijasusi wa hali ya juu ambao tuliifanya, maana tulijichanganya, mnanisikia?
Tukapandikiza watu kwenye mataasisi hayo hayo mpaka kwenye vitengo muhimu. Tukapata nyaraka za siri ambazo walikuwa wanazificha. Ushakuona washirikina wanaficha ilizi cha mtoto, lakini Mungu mbinu zake hazichunguziki. Tukapata nyaraka za siri hizi ambazo mpaka sasa hivi wanajiulizaga tulizipataje? Na watu tunawachokonoa hata watupeleke mahakamani hawajawahi na hawawezi, kwa sababu tulipata mpaka nyaraka zinaonyesha mpaka jinsi wanavyotumiwa pesa. Mbaya mbaya, hali ilikuwa mbaya. Mtu anaingiziwa bilioni 5 kwa mwaka, alafu kwenye bilioni 5 anaweza akatoa kama milioni 200 tu. Ndio hiyo, hey, jamani nimekuja kwenye kanisa nitatoka msaada kama milioni 5, nitatoa taulo za kike, Tulipofanikisha ripoti yetu, kamati yetu tukamkabidhi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, na alithibitisha tuliyosema ni kweli, na taasisi zaidi ya 5,000 zikafutwa. Wamechoka sasa hivi, wamechoka. Hivi mnanielewa? Ni wamefulia hivi, mnanisikia? Na walikuwa wakipewa kichwa na utawala uliopita pia wa Joe Biden, rais aliyestaafu. Tukawa tunasema nitaweza kupambana na Wamarekani. Tukawaambia we can survive without America, kwa sababu Mungu tuliye naye ni mkuu zaidi. Hata pumzi wanayovuta ni ya Mungu wetu aliye hai. Mungu aga anapinduaga. Tukasema kama Mungu aliweza kupindua ardhi ya Sodoma juu chini chini juu, atawapindua. Ilifikia stage walimu wakapandikizwa, na najua humu hawawezi wakakosa 10, 15. Na hiyo najua, msifikiri na sisi ni wanyonge. Yaani mnafikiri hivi, mnafikiri mimi naweza nikaja tu nikakubali tu kuhubiri sehemu? Nishapitisha na sisi majeshi yetu. Yaani tunajua kila kitu. Umu hawakosi 15 10, na ninawafikishia taarifa baada ya kongamano hili, msipotubu mtakufa, mauti itakuwa juu yenu. Msicheze na utukufu wa Mungu. Tuligundua mpaka kuna walimu wanapandikizwa kwenye shule fulani za boardings. Mwalimu anaajiriwa analipwa mshahara 400,000 au 3. Kumbe amepandikizwa na wakurugenzi wa zile taasisi. Ikifika muda wa prep au asubuhi anakapachika ka form 1 na form 3 au form 2. Anawapa vilainishi, wanaingiliana kinyume na maumbile, wanarekodi zile video ndo wanazipeleka kwa wakurugenzi, na wale wakurugenzi ndo wanazitumia kama evidence kwenda kuombea fund, kuombea ufadhili kwamba tumefanikiwa kupandikiza shule fulani, kwa hiyo saizi mtuongeze hela. Ambao ndo watoto wale wapo mabasha wa kitoto, ndo wakienda sasa wanafundisha watoto wenzao mabwenini kule, ambao wakija kule ndo wanakuja kwenye Sunday school sasa. Sasa wewe mwalimu una macho ya rohoni, eti unaomba naomba viashiria. Viashiria. Tulipata evidence mpaka watoto wanaingiliana kinyume na maumbile bwenini.
Wewe ukikaa na watoto unawafundisha mapambio. Adamu na Eva walitenda dhambi asili, tunda walilokatazwa na Bwana Mungu walikula. Uwi. Unajiona umefundisha. Topic unaong'ang'ana Adamu na Eva. Na unajiona safi mwalimu wa watoto. Mnatakiwa mchajiwe kwa jina la Yesu. Hii ni vita. Ndugu zangu, Yesu anatafuta askari wa kuingia vitani kupambania uzao wa kiume. Ule wokovu wa lele mama, Bwana Yesu asifiwe, nasari GT, nafundisha ndugu yangu. Ndugu yangu, hizo zana za zamani. Bwana anataka kazi. Bwana anataka matendo, anataka matunda ya kazi. Alafu kwa bahati kitu ambacho hamjui. Hivi mnajua nyie walimu wa watoto, tafsiri nyingine nyie ni wachungaji wa watoto. Yaani ni kama mchungaji au askofu eti usikie fulani huwa ana mdomo sana huko kanisani, mchonganishi. Asema mimi alishanishinda jamani, alilelewa vibaya. Mbona wao hawasemi hivyo wakati tamaa? Wewe sasa mtoto wewe ushachoka. Ni kitundu hiki jamani. Sio kwa na kileleaji. Wewe ndo una dhamana kama mchungaji wa mtoto. Wenzenu huko wanatengeneza vitoto vibasha na vitoto visagaji. Kwa nini na nyinyi msitengeneze vitoto vichungaji? Mnakwama wapi? Mnakwama wapi? Yaani mwalimu anatakiwa saa nyingine ukiingia kufundisha Sunday school mfundishi unakaa, watoto wanaongoza ibada wenyewe. Wanakemea na mapepo humo humo wanakemeana. Hali ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Msilojua mpakani mwa Israeli sasa hivi na Jordan utaiona bahari ya chumvi inaitwa Salt Sea, si ndio? Ambayo vile vile inaitwa bahari iliyokufa ama kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Dead Sea. Bahari hii ina maji ya chumvi kali na hakuna kiumbe chochote kinachoishi humo wala mmea wote unaoota kule. Ni eneo ambalo lilikuwa katika miji miwili kule iliyolaaniwa na Mungu, miji ya Sodoma na Gomora. Bahari hiyo ya chumvi au bahari iliyokufa ipo hapo kwa karne nyingi sana, kama alama ya hasira ya Mungu dhidi ya ushoga na usagaji, machukizo ya makubwa sana kwa Mungu ambayo Biblia imeainisha wazi kabisa. So mbali na bahari hiyo ya chumvi, Mungu mwenye huruma anatukumbusha mara kwa mara. Kuna matukio yanatokea mara kwa mara mengi sana, kama ambavyo mliona moto mkubwa ambao ulitokea California, Marekani. Mliuona? Mji huo ulikuwa ni mji wa kitajiri sana na mji ambao ni bingwa kwa wafanyabiashara wauza madawa ya kulevya, lakini mashoga na wasagaji kule na wale kule ndo walianzisha ndoa za jinsia moja. Mungu akateketeza. Lakini pia tulishuhudia hata gonjwa la uviko 19 lilivyoteketeza maelfu ya wazungu na Ulaya huko, wazungu wa Ulaya na Marekani, mara tu baada ya mashoga hao kufanya sherehe kubwa duniani nchini Italia. Kulikuwa kuna maelfu ya mashoga. Yaani mnaona nyie mmetoka wengine Arusha, wengine Mwanza, wengine mnaona hivyo mmekusanyika. Na wao kule walitoka nchi mbalimbali, wakilishi mashoga na wasagaji. Walienda kufanya sherehe ya kujipongeza na walijaa sana, walikuwa maelfu na maelfu na maelfu. Ndio chanzo kilianzia huko. Hasira ya Mungu. Sisi tulio rohoni tunaelewa. Ambapo mpaka wakawa wamejipanga kufanya, hali ikatokea ule ugonjwa wa 19, ambapo siku hiyo watu walikuwa wanaenda kupeana na madaraka namna ya kudestroy dunia kwenye kupandikiza hizo roho. So kuahirishwa kwa sherehe kubwa ya mashoga duniani huko jijini Tel Aviv pia mwezi huu, Israeli baada ya Israeli kushambuliwa na makombora mfululizo. Zote hizo Mungu kuna kitu anasema. Na Iran kujibu mashambulizi yaliyofanywa na Israel mapema, kudondoka kwa ndege ya India. Mmesikia ndege iliyoanguka juzi imeua watu 200 na abiria mmoja tu ndo amesurvive.
Kuna watu watasema ni ubovu labda wa ndege ama itirafu labda hali ya hewa, lakini sisi tulio alone tunasema hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu kulikuwa kuna wakaka wawili wameoana, wametoka kufunga ndoa na walikuwemo kwenye hiyo ndege na wakawa wanapigana mabusu na watu waliwaangalia tu, lakini sisi tunaamini ni hasira ya Mungu. Kila mtu aamini kivyake. Sisi tunaamini ni hasira ya Mungu. Kwa hiyo na wengi waumini wengi sana kule nje wanawalaumu wale mashoga wawili kwamba wao ndio chanzo cha hasira ya Mungu kuwaka, kwa sababu na wengine walikuwa tu wanawachekea, hamna mtu hata alionyesha kukasirika ama nini. Kwa hiyo wanaamini, fuatilieni hata mitandao ya kijamii, kwamba ni hasira ya Mungu iliwaka na ndege hiyo kuanguka vibaya. Lakini pia kuanguka vibaya kwenye uchaguzi wa Marekani kwa chama tawala wakati huo cha Democrats, ambacho kiliamua kutumia fedha na nguvu kwenye nchi nyingi changa ikiwemo Tanzania kuhamasisha ushoga, ulawiti kwa watoto, usagaji kama ni haki za binadamu. Ushindi wa chama pinzani cha Republican ulitokana na msimamo imara wa mgombea wake Trump kutokomeza ushoga, na Trump amekomesha kweli kweli. Na hata yale mafunzo ambayo tulikuwa tunayasema tuliyaibua yalikuwa yanafadhiliwa na shirika la Kimarekani linaitwa USAID, PEPFAR, JPEGO na John AIDS Foundation. Yote yalikuwa ni ya Marekani. Haya ndio yametuletea unavyoona mashoga mashoga hawa, wao ndio walikuwa wanatoa fedha. Na hilo shirika la USAID la Marekani lilikuwa lina wafanyakazi 10,000 duniani ambao wote walikuwa wamesambazwa, na Afrika walikuwepo kama 300 hivi nafikiri, if I'm not mistaken. Trump amefuta wote, wote amewafuta. Wote wamefutwa kazi, wote. Which is kwetu ni raha sana. Na hili shirika ndio lilikuwa linatoa fedha za ushoga duniani. Trump ameondoa yote hayo. Kwa sasa hizi watu hawana issue. Unakutana na wakati wa hasira ya Mungu ikifika. Yaani utaringa tu sasa hivi. Lakini when it comes, muda wa Mungu umefika, atakuharibu. Utaharibiwa mpaka utachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulitaka tu niwape kidogo dondoo, si ndio eh? Ili muweze kuelewa, si ndio eh? Ili muweze kujitafakari mnaporudi huko, si ndio? Mjue mnaenda kubadilikaje. Mjue vita imebadilika jamani. Hali ni mbaya. Pamoja na ishara hizo mbaya za Mungu, bado Wakristo tunasitasita kupambana na ushoga kwa dhati. Mimi na kamati yetu ya kupambana na ushoga nchini tulishawaeleza Watanzania kuwa nchi yetu iliteuliwa na mataifa ya wazungu, Marekani na Ulaya kuwa kitovu cha ushoga katika ukanda wa Mashariki, kati ya kusini mwa Afrika, na mabilioni ya fedha yalishatumika nchini kupitia mashirika ya Marekani ya USAID, PEPFAR, JPEGO, Elton John Foundation kusambaza ushoga mashuleni na kwenye vikundi vya vijana mjini na vijijini. Mtandao wa ushoga na usagaji nchini na uongozi wake kitaifa, kimkoa na wilaya. Hapa nimeambiwa kuna wakurugenzi wa kanda wa walimu, si ndio? Kuna wakurugenzi wa nini? Wa kanda, kuna wakurugenzi wa nini? Na kuna wakurugenzi wa nini? Wa taifa, si ndio? Sasa pia na sisi tulikamata nyaraka ya siri ambayo ilikuwa inaonesha wameteuliwa pia. Wameteuliwa pia. Kuna wakurugenzi wa majimbo kama hivyo hivyo, wilaya, ambao kazi yao mkoa, kazi yao ni kuhakikisha wanasambaza ushoga makanisani, mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka majina yao, mpaka namba zao za simu, mpaka miamala tulikamata. Mimi ni askari wa Yesu. Mimi sio askari wa jeshi la polisi. Mimi ni askari na si Yesu, Yesu Kristo aliye hai, aliyetia hasara kaburi, alisababisha hasara kaburini kwa kufufuka siku ya tatu. Haleluya. Tukapata mpaka majina na wanawake wamo na mikoa iliyochaguliwa kuanza.
Dodoma, Mbeya, Iringa, Njombe,